Umefanya vice versa. Kama ulibuy ukiondoka, ina maana kitendo cha kutoka kwenye hiyo trade ni sawa na umesell. Kama ulisell, kitendo cha kutoka ni sawa na umebuy. Tulichobishana, mimi nimwambia ukiweka take profit au stop loss, trade ikifikia kwenye hiyo bei ulioweka either take profit au stop loss, biashara inajifunga na hicho kitu kinaingia kwenye akaunti, unakuwa tayari haupo tena sokoni. Mimi ndo nilimwambia hicho, na yeye ndo alibisha hapo.
Mwalimu, Mwalimu,
Naam, naam.
Hapo hapo kwenye kujifunga ndo nikamwambiaje, haijifungi mpaka kama umebuy, lazima isell ndo inajifunga. Sasa akakataa.
Sasa ausell wewe unachukua faida yako unapita hivi.
Unachukuaje bila hilo tukio kutokea?
Sasa Sasa wewe ukishachukua faida ukaondoka, ndio tunaitafasiri kama umesell, lakini wewe pale, kwani wewe pale unabonyeza sell? Si wewe una exist kwenye market?
Ndio maana nimesema broker ndo anafanya kazi yake.
Anafanya kazi gani? Wakati wewe umeshaweka stop loss, ikifika tu hapo bei biashara inajifunga, kitu inaingia kwenye account.
Wala sasa tunavyotofautiana, mwalimu.
Ah, okay, nimeelewa mlichotofautiana.
Eh.
Kwa mfano tubuy hapa ilipo, si ndio?
Eh.
Nimebuy hapo, alafu take profit tuweke hapa. Hii hapa
Ndio.
ambayo ni maanake ndio exit stop order ya kwanza. Exit stop order ya pili ni stop loss, si ndio?
Mm.
Tuweke hapa au tuweke hapa kabisa kwamba ikifikiwa tumeinvalidate hilo eneo letu.
Ndio.
Ah, kimsingi sioni kama mmetofautiana, labda tu ni kwamba maelezo kila mmoja namna gani anayaelewesha, anamaanisha. Kutoka kama alivyosema nani Baraka ni kinyume cha ulivyoingia. Ikihit hapa kwenye take profit yetu hapa, maana yake imesell, lakini hiyo sell ni automatic, sio mpaka wewe ufanyaje ubonyeze sell. Ikifikia tu hapa kwenye hii take profit hapa, hiyo trade imesell kwa sababu imehit take profit. Ama ikifika hapa imesell kwa sababu imehit stop loss. Lakini hapo ni kwamba umeseti automatically. Hata ukitaka ufanye manually kwamba labda tuseme kutoka bado ni hapa hapa, lakini haukuseti take profit. Ikifika hapa ukabonyeza close ile trade yako, ukabonyeza hapa close, au hapa hapa ilipo nikibonyeza close, maana yake nimefanyaje? Nimesell. Sio mpaka nije tena huku nibonyeze. Ngoja nifanye hivi, niwashe kataa. Kwamba sio mpaka nije hapa nibonyeze sell ndio nionekane nimefanyaje, nimesell.
Ila tu nikiclose hii trade hapa, aidha kwa loss au kwa profit, maana yake nimebuy. Kwa hiyo hicho kitendo cha kutoka wewe sokoni, kama alivyosema Baraka, ni tafasiri ambayo wewe ama wewe na soko mko nayo, wewe au soko mnaitumia, ama ni logic ambayo ipo hivyo, ila haikuhitaji ukabonyeze kitu kinaitwa sell, ila kutoka kwako ndio kunaitwa sell. The same kama uliingia kwa sell, kutoka kwako sokoni kunaitwa buy, lakini hauendi kubonyeza buy, ile take profit ama stop loss yako ndio buy back. Sijajua sasa kwamba nani alikuwa anamaanisha hivyo, ila kimsingi ndio iko hivyo.
Mwalimu,
Naam.
Hapo ulipoongea sasa ndio nilichokuwa nakimaanisha mimi sasa enzi zangu hizo ambako tunaleteana utata na Baraka.
Sio Baraka atakuwa anamaanisha hivyo.
Baraka. We.
Sasa, mwalimu, mwalimu,
Naam.
kwa sababu unajua huu ugomvi umefika kwako, ngoja tumrekebishe tu Pasco. Pasco hapo sasa hivi anaona anasema kama mimi ndo nilikuwa sielewi, sijui kitu hapo, lakini basically amekuja kufiti tu kwenye maelezo yako kwa sababu umejaa kwenye mfumo wangu. Sasa hapo cha kukusaidia, mwambie tu kwamba unavyokuwa umeweka take profit na stop loss, bei ikifikia pale ulipoweka hizo, biashara yako inajifunga. Mwambie hivyo, alikuwa ajui, alikuwa anakataa hiyo. Mwambie fika pale biashara inajifunga na hiyo
Unajua
Eti Pasco ni hicho ulikuwa unakikataa hicho nacho.
umesikia Naam. Kwenye maelezo yangu mwanzoni nimesema hivi, nimesema vile vile kwamba Baraka alikuwa anasemaje kwamba ikifika kwenye take profit biashara inajifunga, na mwambiaje ulichokisema ni sahihi. Ndio na mimi ndio nimeanza hivyo, nimesema kwamba unachokisema ni sahihi, lakini kiuhalisia kwenye logic ya biashara haiwezi tukajifunga bila kuwa na sababu. Kama ikijifunga lazima kama umebuy kwenye kujifunga kwake sasa ndio inafanya nini? Inasell.
Haina shida.
Kujifunga automatic ni hivyo, ni hivyo Pasco, kwamba
Na ndo
Sisi
itafanya transaction kinyume na ulioingilia. Cha msingi itajifunga automatic, ni sawa.
Na hapo ndo kwa tunatofautiana.
Sasa mbona kama wote mko sawa sasa? Mlikuwa mnabishana nini yani?
Sema Baraka leo ameamua kujinanili sema zimepita pita siku nyingi, kwa ameamua kujitwist kidogo kwenye maelezo.
Sasa
Pasco na Baraka unasemaje?
Mwalimu, unajua wakati mwingine unaamua tu ukubali yaishe. Mimi sina shida, ila kwa sababu huyo ameona kama mimi amesababisha mimi nionekane kilaza. Haya, haina shida.
Mwalimu,
Yes, Daudi.
Mwalimu, nawatafuta hawa bila mafanikio, simu hazipokelewi.
Da, bado naona kama kosa ni langu.
Ila hawa vijana nashauri wao wanaendelea kubishana, mimi naelewa. Mwalimu, umenipata?
Nakupata kwamba hauwapati ni sawa. Haya, yani hawapokei.
Ndiyo, ndiyo. Simu hazipokelewi.
Ndio nasema kwamba huenda bado ni kosa ni langu ambalo sikunotify kwamba kutakuwa na kipindi.
Hawa hawajabishana jingine, hawajabishana jingine tena mwalimu.
Lakini
Kibishana hivi mimi naelewa, waliseme jingine. Niyo naelewa.
Eti hamna kingine ambacho mlibishana tena. Daudi anapenda ubishi wenu.
Labda mwalimu na yeye abishe.
Inawezekana hajui hata cha kubishia yani.
Eh, yeye hajui cha kubisha, abishe na yeye.
Unabisha kitu ambacho hujui.
Ngoja tuseti Daudi, limit order naenda wapi hapa nikitaka kuweka buy limit?
Hapana mwalimu, kiukweli.
Eh. Yaani sasa yaani hadi hayo hujui tena.
Mwalimu, umeenda mbali, muulize Baraka.
Ah, ah. Baraka anajua hilo.
Kwani Mwalimu, mbona huyo anajikimbia, yani anakuwa anasakizia wengine hivi, anaweza anajua kweli huyu?
Muulize.
Yaani kabla baadaye aseme tu muulize fulani.
Sawa, tukiwa tunasubiri hawa jamaa, basi ngoja tujikumbushe tu hayo. Hii hapa na hapa kwa kutumia hasa hasa mfumo wa huku TradingView, nikibonyeza hapa kwenye hii blue pameandikwaje, Daudi?
Ah, you buy sivioni ni vidogo, ila hapo si ndio sema huwa kuna buy na sell hapo juu.
Hapa napopamulika, Hapa napopamulika hapaonekani.
Naona kuna ubluu ila maandishi kuyasoma siwezi kuyasoma.
Ungezoom, jaribu kuzoom na nili simu yako.
Ah, lakini hiyo si kitu cha kawaida, si ushajuaga tu blue huwa ni buy.
Tutumie logic ya Baraka. Buy, buy imeandika buy. Sasa hapa kuna market, maana yake market execution, kuna limit, kuna stop. Maana yake kama tunataka kutumia buy nini? Buy limit, tutabonyeza hii hapa, alafu lot size tutabadilisha hapa. Kwa mfano nimebonyeza buy limit. Buy limit ni hii hapa, imenisogezea kabisa. Nikiamua kuitumia hii buy limit, maana yake tu nitachagua bei sasa, labda tuseme hapa, alafu tunabadilisha, tunaweka na take profit kabisa, labda hapa, alafu wakati huo naivuta kwenye stop loss hapa. Tumeiconfirm sasa kwamba buy limit yetu ni hii hapa. Ina maana price ikirudi hapa, ikigusa hapa, itaingia. Maana yake mpaka sasa hivi ni pending order, kwa sababu ndio maana imejiandika buy limit, kwa sababu price haijarudi kuja kuigusa hapa. Labda nibadilishe time frame ili jikuze zaidi. Hii hapa. Maanake price kwa mfano ikaja hapa ikagusa hapa itaingia, japo siitarajii kwa sasa hivi, naitarajia ipitilize huku kwa nguvu, ikishinde hiki kizuizi. Kwa hiyo Ila in case kama ingerudi hapa ili iweze kuingia ni hapa, ikigusa hapa itaingia by limit, alafu ikaja ikagusa hapa, manake itajifunga. Lakini kwa namna ambavyo inang'ang'ana kwenda huku juu, ngoja turudishe time frame yetu ya M5. Naitarajia ipate nguvu ya kushinda, japokuwa inafikia hapa katikati kwenye nani yetu inarudishwa, ila naitarajia hii candle igeuke iwe ya blue alafu kwa nguvu, kwa sababu hapa pressure yetu ni kubwa. Vinginevyo ikifanya hivi pia iwe na nguvu zaidi ya kufanyaje, ya kurudi huku chini. Hapa kuna kikwazo, hapa kuna kikwazo, kwa hiyo inahitaji pressure ya nguvu ili iweze kupitiliza, ila in case tu ya kuingia by limit yetu hapa, tunaitarajia ikigusa ndio iweze kufanyaje, iweze kuingia. Kama tungekuwa tunatumia buy stop, maanake tungeiweka kwa juu hapa, juu ya price ilipo hapa huku. Tungetumia sell stop kwa sababu price iko hapa, tungeweka chini huku kwamba ikifika ipitilize huku. Sasa unaona kama mnakuwa unakuwa unasahau wengine, siwezi kusema mnakuwa kwa sababu wengine hawajasahau kama wewe Daudi.
Ah, mwalimu, hili swali hata kwenye group letu, ujue tuna group letu, niliuliza hawajanisaidia kuyaseti hayo. Niliuliza, ndio maana Pasco ameanza kucheka. Niliuliza kwa mnisaidie jinsi ya kuyaseti. Yaani hapa kuyaseti ndo sasa naanza kuelewa unavyoyaseti hapo. Hapo hata ukirudia tena mara moja au mara mbili, mimi utakuwa umenisaidia sana.
Nilikuwa nakitarajia hiki na naitarajia itumie nguvu tena zaidi iende ikatake take profit yetu hapo. Tunategemea speed and the distance. Ngoja tuiondoe kwanza buy limit yetu, tuicancel ili tubaki na oda yetu tu ya mwanzo.
Buy limit.
Hapa nachoitaka kwanza hii hapa iweze kutoka ile ya kina Baraka. Mwanzoni hapa ilikuwa inaonyesha ni nyekundu kwa sababu price ilikuwa chini ya tulipoingilia. Tuliingilia hapa. Sasa hivi inaonyesha ni ya kijani positive kwa sababu imevuka pale tulipoingilia. Maana yake we are running in profit. Kwa hiyo hapa tulichokiseti hapa, ikifika ikagusa hapa, automatic trade yetu itajifunga kwa profit hii ya dola 167. Hapa ikigusa huku itajifunga automatic. Kwa hiyo hata kama tukasema kwamba bwana tuondoke twende tukalale, tutakuta aiza imejifunga kwa profit ikifika hapa, au imejifunga kwa loss ikirudi huku chini. Japokuwa mpaka sasa hivi tuko kwenye high probability ya kwamba itakuja kufika kwenye take profit yetu. Hiki ndio nisema kwamba nategemea speed and the distance. Ikiwezekana candle hii hii Ipige mpaka ije ichukue hapa, au labda candle inayofuata ije imalizie. Hicho ndio speed and the distance. Kwa hiyo kuna haka hapa ka volume imbalance haka ambako labda ikifanya retracement inaweza ikaja kukaziba kama haina haraka, ila mpaka sasa hivi tunaitegemea ije sio tu kuishia hapa kwenye take profit yetu, angalau ivuke hapa previous high, lakini retracement ambayo inatakiwa kuja sasa hivi tuna hii shadow hii hapa. Hizi shadow mbili tunaangalia ipi ndefu, hii
Ya pili.
Na hii hapa, sio tena hapa, huu sawa, huu hapa ambapo ngoja ni naweka alama huu sawa, huu ndefu yetu ni hii hapa. Sasa unaweza ukapima kwa fibo, ukaipima shadow yetu mpaka hapa katikati yake. Nimeweka fibo katikati, katikati yake ni hapa. Maana yake kama price yetu inatakiwa kwenda juu, ikipagusa hapo au hapa kwenye hii first level, yatakiwa irudi kasi kwenda huko juu. Bado mpaka sasa hivi inatuonyesha kwamba iko upande wetu kwa sababu imegusa first level, haijafika hata katikati. Kwa hiyo tunategemea speed and the distance kuja huku. Najaribu tu kuelezea price action ambacho kinatakiwa kufanyika hapo. Nashindwa kuendelea kwa sababu wenzetu hawapo, ndio maana sitaki kuendelea nani jipya, ila hapo tu ilipogusa hapa ni taa ya kijani kwamba bado buyers wana interest ya kucontrol price kwenda huku. Kama hapa ilipofika, inatakiwa sasa ifyatuke kuja kugonga take profit yetu huko, kwa sababu huku chini kumeonekana haina interest ya kwenda. Hiyo imegusa kwenye take profit yetu na kuichukua hapo, inakuonesha imefanyaje? Imekuonyesha kwamba ulikuwa hapa take profit na imechukuliwa.
Mambo ni
Umeona kilichotokea sasa Pasco, kwamba ni kitu ambacho ni automatic.
Mambo kwa ushahidi. Eh, hayo ndo inaitwa
Hata kama tungekuwa tumelala tungekuta tu kwamba profit imeshajichukua.
Hayo ndo mambo kwa ushahidi.
Eh?
Anasema mambo kwa ushahidi.
Eh.
Yaani umesikia mwalimu?
Naam.
Yaani sisi tulichokuwa tunatofautiana sio concept kwamba haijafahamika.
Ehe.
Ndio maana nisemaje, yaani alichokisema Baraka mi sikukipinga, lakini mi kwenye kile kile nikaongezea hapo concept kwamba sio tu kutake profit, lakini kuna kitu kinachoitwa nini, ni kwamba ikishafikia pale lazima process ibadilike, uende ukasell kama umebuy. Hapo ndio kwa tunatofautiana sasa.
Kufanyaje?
Issue mwalimu
Eh.
akianza kuongea sana ataanza kujikanyaga aone uanze kumfundisha upya, mimi nakwambia, kwa sababu alikuwa tayari ameshaanza kuelewa, anaanza tena kuyakoroga hapa. Yeye kikubwa ni kwamba trade inajifunga. Hiyo ndo concept hiyo hiyo, una sell back au una nini, sio wewe. Hiyo sasa ina maana inabaki kama logic kwa sababu hauendi kusell back au kufanyaje. Kwa hiyo mimi kitu cha kuelewa ni kwamba ikifika hapo trade yako inajifunga kwa faida.
Ikihit kwenye stop loss, ina maana trade yako inajifunga, ila unakuwa na hasara basi.
Labda cha kuongezea tu hapa, kwa nini niliweka hapo na ikajifungia hapo hapo na ikageuzia hapo hapo? Kwa sababu ya hii shadow. Hizi shadow hizi hapa, kila penye shadow ni resistance ama ni support. Kwamba nilijuaje ikifika hapa nisiweke huku juu kabisa, nikaweka hapa hapa ilipogeuzia, maana yake imehit tu take profit na kugeuka. Kila penye shadow panaonyesha price ilifanya exploration, yani ni eneo ambalo price ilijaribu kwenda kisha ikarudi. Ile concept yetu ya invisible candle ambayo niliwaambiaga kwamba ina umuhimu uweze kuifahamu, kwa sababu kama ufahamu hii invisible candle, maana yake inawezekana kabisa ungeforce kwamba take profit niweke juu huku mwisho. Yes, inaweza ikafika, lakini hili eneo lenye shadow litegemee kuleta upinzani kama ambavyo hii shadow imeleta upinzani na ikatuonyesha kabisa ilipofika hapa.